Moja ya video ambayo nimependa kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online ni video ya ARISTOTE akizungumzia mapenzi ya DIAMOND Platnumz na ZUCHU. ARISTOTE amekuja na kumshauri DIAMOND ambaye ni rafiki yake, bosi wake, amekuja na kumshauri mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti, ni vitu ambavyo haviwezi vikaendana. Ametolea mifano kwa watu wengi akiwemo Aaliyah, Anjella na Harmonize. Mwisho wa siku chuki fulani inatokea, na amemshauri ZUCHU akasema ya kwamba ZUCHU kama anataka kuendelea na karia yake ya mziki vizuri, inabidi amzalie DIAMOND Platnumz ili baadaye awe kwenye historia kuwa huyu alikuwa ni shemeji yetu na alimzalia mtoto. Lakini tukasema isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya video hiyo ambayo imezungumziwa na watu wengi akiwemo Kalima Story, Mange Kimambi, Juma Lokole na watu wengi kibao, na wao uweze kuitazama ARISTOTE alichokizungumza. Kisha tukirejea tutakuja tunukuu kutoka kwa Mange Kimambi alisema nini baada tu ya kutazama video hii hapa.
Nikueleweshe kitu. Mziki na mapenzi ni vitu viwili tofauti. ZUCHU ni mwanamuziki mzuri, lakini ukiweka mapenzi na mziki tayari mziki wako hauwezi kufika mbali, kwa maana siku mapenzi yakiisha ule mziki hauwezi kufocus ukafika mbali. Sijui unanielewa. Kesho kesho kutwa ZUCHU ameachana na DIAMOND, mziki wake hauwezi kupeleka mbali. Kwa maana mwisho wa siku kutakuwepo na bifu za nini? Za kimapenzi. Kwa maana yeye anatakiwa maana yake mwisho wa siku apambane kivyovyote vile, awe na mambo haya mawili. Kama ataolewa na DIAMOND, amzalie hata mtoto, ili mwisho wa siku ile rekodi tubaki nayo kama ni shemegi yetu. Lakini akikosa mtoto bado asiolewe naye, huko mbeleni kuna mambo mengi yatatokea, hata mziki wake ni rahisi sana kudraw.
Mbona Aaliyah ameweza kumaintain? This is Aaliyah, yule mtangazaji wa Wasafi. Tulikuwa nasikia tetesi na nini, anatoka na DIAMOND, alikuwa na mimba ya DIAMOND akatoa na nini. Ame maintain this time, bado tunamuona Wasafi, ni mfanyakazi wa Wasafi. Kwa nini yeye ameweza kumaintain na unasema ZUCHU huenda ikamshinda hii?
Wewe una uhakika aliwahi kutoa mimba?
Nasikia some of rumors, zamani nimezungumzia rumors.
Wewe unasikia una uhakika? Kwa sababu unapoambia mtu ametoa mimba tayari hiyo ni kesi. Mimi si hiyo taarifa mimi sijui au sijawahi kuisikia. Yes.
Unafikiri ZUCHU pengine mapenzi ya kifa ndio mwisho kabisa kwenye muziki wake?
Inategemea sasa nani atakuwa anamsupport. Itategemea meneja yake atakuwa ni mtu wa aina gani. Kwa sababu muziki wa ZUCHU unabebwa na DIAMOND. Dunia nzima inajua kabisa muziki wa DIAMOND, muziki wa ZUCHU unabebwa na nani? Na DIAMOND. Bila DIAMOND hamna muziki wa ZUCHU. Hiyo inafahamika kabisa, tusidanganyane. Kama leo tunamfahamu ZUCHU ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya DIAMOND. Kesho DIAMOND akiamka vibaya akisema mimi muziki wa ZUCHU nataka kuua, nusu saa, yani nusu saa nyingi anaumaliza na tutamsikia tena ZUCHU. Lakini kwa sababu DIAMOND ni mtu mwenye ana roho nzuri, hawezi kuumaliza. Atataka wewe muziki ufanye nini? Ufike mbali, kwa sababu iko proud kuona ZUCHU anafanya nini? Anafanya vizuri. Lakini ikumbukwe tu kama muziki wa ZUCHU unabebwa na nani? Na DIAMOND. Aliyeushikilia muziki wa ZUCHU ni nani? Ni DIAMOND. Yuko ARISTOTE.
Unafikiri Mondi amefeli pengine kuwa na karibu na ZUCHU kwenye mahusiano?
Mimi sijajua kama yuko kwenye mahusiano kiivo. Yaani mimi naona mapicha picha tu kwa sababu Ni mtu wangu wa karibu sawa, lakini ujue kwenye mahusiano kuna mambo mengi.
Wewe si mtu wako karibu.
Anayejua reality na uhalisia ni DIAMOND mwenyewe peke yake. Hivi bro, yule ni mwanamuziki wake. Mapicha picha lazima awepo. Yule ni mwanamuziki wake. Kuna kukisi ni kitu cha kawaida. Mimi na kisi na mtu yoyote. Kama mtu una mapenzi naye na una upendo unaweza kukisi na mtu yoyote. Simaanishi kama mtu Yeah.
Hadi kitandani.
Kitandani tena ushawahi kuwakuta kitandani?
Lakini baada ya kutazama video hii hapo, wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuongelea sakata hili. Mange Kimambi aliposti moja ya video hiyo hiyo ambayo nimekusogezea wewe mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online ambao umetoka kuitazama hapo nyuma. Lakini Mange Kimambi alikuja akaandika hivi: ARISTOTE kuna muda anaongea point. Kumbe saa mbovu ya ARISTOTE ikitulia kuna muda inasoma vizuri. Alichoongea mimi naona ni ukweli. Ni sawa na mwanafunzi atembee na mwalimu wake, siku akiachana hata kama anafanya vizuri kwenye somo lake lazima atamfelisha. Kuna vitu kuvichanganya na mapenzi ni hatari sana, sababu watu wengi mapenzi yakiisha huwa inageuka kuwa chuki na uadui mkubwa sana. Ni wachache sana wakiachana wanakuwa marafiki. Hiyo ni kweli. Mimi naona ZUCHU na Mondi hata wakija wachana wawe tu marafiki. La sivyo, kama alivyosema ARISTOTE, huo ndo utakuwa mwisho wa ZUCHU kama alivyokuwa kwa Aaliyah. Au wadau mnasemaje? Itakuwa ndo mwisho wa ZUCHU? Au wadau nyie mnasemaje? Hebu wekeni komenti zenu hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kweli itakuwa mwisho wa career ya ZUCHU Au ni maneno tu? Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kushuka kwenye uwanja wa komenti, kila mmoja akaweka komenti yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba point, mbona kudrop? Mbona kudrop? Lakini huyu hapa alikuja, mapenzi ya kisha ndo mwisho wa Zuchu kwa kila kitu, mpaka mziki, kajichimbia kaburi mwenyewe pale Sinza. Kama watadumu milele na uhusiano lenyewe hilo. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Hakuna mtu anaweza fanya kazi na ex wake. Wow. Ni kweli hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi na ex wake. Akaendelea kwa kusema hivi, ukiona wako vizuri ujue hawakupendana. Wow. Ukiona wapo vizuri ujue hawakupendana. Jamani, ni kweli ukiona watu wako vizuri ujue hawakupendana au ni misemo tu ya watu? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, mapenzi sio pesa jamani, mapenzi sio pesa. Kama hauamini mapenzi sio pesa, kamuulize Harmonize. Wow. Ni kweli mapenzi sio pesa jamani. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba mziki wenyewe anagaini tu. Mbona unasema ukweli? Lakini huyu hapa sorry alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, mbona unasema ukweli? Lakini huyu hapa watajua wenyewe. Watajua wenyewe. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, wakati mwingine linaongea ukweli. Wakati mwingine linaongea ukweli. Huyo mdau aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivyo. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, tafuta wa kufanya naye mapenzi na umbea kama ndo kiki hii, maana unamuonea wivu Zuchu mno. Akaweka emoji za kucheka, pole bibi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na pala lake kama wahusika wa Jua Kali. Oh, hehe. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema, huyu jamaa siku hizi anaongea ukweli tu. Huyu jamaa siku hizi anaongea ukweli tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ili jamaa kama halijalewa huwa linaongea ukweli sana. Wow. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, jamani, jamaa, akaweka emoji za kucheka, jamaa huyu yuko serious kabisa, mziki wa Zuchu utakufa vipi jamani? Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, ARISTOTE anampenda mama sio mnafiki. ARISTOTE anampenda maana sio unafiki. Lakini ARISTOTE ni msema kweli. Lakini huyu aliweka emoji zake za kucheka. Sikuwezi imekueje? Lakini huyu hapa siku hizi amekueje? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, huyu jamaa lakini atakuwa ananuka mdomo. Akaweka emoji za kucheka. Hii ARISTOTE tena ndo hayo. Aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, hatuombei ila ipo siku akiachana lile jengo la WCB atapaona kama kituo cha polisi. Akaweka emoji za kucheka. Akishuhudia kila siku atake asitake ex wake Nasibu yupo na demu mwingine, hata amini kuliko maex wote duniani. Wow, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini nawe nakusihi uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.